Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Flavian Matindi Kassala wa jimbo Katoliki Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika makala hii anapenda kumpongeza na kumshukuru Askofu Severine Niwemugizi wa jimbo Katoliki Rulenge Ngara aliyezaliwa tarehe 3 Juni mwaka 1956 huko Katoke. Tarehe 16 Desemba mwaka 1984 akapewa daraja takatifu ya upade. Tarehe 8 Novemba mwaka 1996 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Rulenge na kuwekwa wakfu na Askofu Mkuu Anthony Peter Mayala kuwa askofu tarehe 16 Februari mwaka 1997. Tarehe 22 Februari mwaka 2022, sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro, anaadhimisha kilele cha jubilei ya miaka 25 ya uaskofu. Askofu Flavian Matindi Kassala anapembua kwa umakini mkubwa uongozi wa Askofu Niwe kama rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kati ya mwaka 2000 hadi mwaka 2006 na siasa za nyakati zile. Anaangalia pia awamu ya pili kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2015. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Flavian Matindi Kassala anasema shangwe na nderemo zilizosikika tarehe 16 Februari mwaka 1997 zinavuma tena kwa namna pekee tarehe 22 Februari 2022, ikiwa ni mara ya 25 tangu pale Mama Kanisa alipopiga kelele za shangwe na kumpokea mwanaye Padre Severine Niwemugizi kama mojawapo wa mahalifa wa mitume. Miaka hii 25 ya utumishi wa kiaskofu inafumbatwa na majitoleo mengi na utendaji wa Askofu Severine Niwemugizi katika eneo la jimbo la Rulenge Ngara, kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania. Kama askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge wakati huo, Askofu Severini ni mrithi wa aliyejulikana kama baba wa mkamilishano, Askofu Christopher Mwoleka. Askofu Severini anaweka historia ya jimboni Rulenge pale ambapo mwaka 2008 aliamua kubadilishwa kwa jina la jimbo toka jimbo la Rulenge na kuwa jimbo la Rulenge Ngara. Mabadiliko haya yalihusisha hasa sababu za kichungaji. Hayakuwa maamuzi mepesi, lakini ulikuwa ni uamuzi ambao ulilenga katika kutanua mtandao wa huduma za kanisa kijimbo na imani kwa ujumla katika eneo hili lililokuwa jimbo la Rulenge. Pamoja na kubadilisha jina la jimbo, pia makazi ya askofu jimbo yalihamishwa kutoka eneo la Rulenge na kupelekwa mjini Ngara. Pia kanisa kuu la jimbo na kiti cha kiaskofu vilihamia katika eneo hilo la Ngara. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa eneo la jimbo halikubadilika kutokana na mabadiliko haya. Mojawapo ya mafanikio makubwa ya kuhamishwa kwa makao makuu ya jimbo ilikuwa ni pamoja na urahisi wa kufikika kwa huduma zilizodai kufanyika katika ofisi za kiaskofu kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo. Mahali yalipo makao makuu ya jimbo kwa sasa yanatoa pia nafuu kubwa kwa mawasiliano na sehemu nyingine za taifa na dunia kwa ujumla, ikizingatiwa kuwa kuwepo kwa makao makuu Rulenge wakati huo kulizuia kufikika kwa kutumia huduma za mawasiliano kama vile simu, pengine hata intaneti. Uwepo wa askofu katika eneo la Ngara unafungua pia mahusiano ya karibu na mamlaka mengine tendaji ya kitaifa na kimataifa, kwani ofisi za kiserikali kwa ngazi ya wilaya zinapatikana mjini Ngara. Askofu Flavian Matindi Kassala anasema jina la Baba Niwe Ta Niwemugizi nimekuwa nikilisikia sana katika mahusiano yetu ya urika tunapokuwa katika shughuli mbalimbali za kibaraza. Ni jina ambalo litumikapo hunipatia vionjo vya upendo, unyenyekevu na upendo kitumishi kwa ndugu zake. Kitaifa, Askofu Niwemugizi ameliongoza Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kama rais wake kwa kipindi cha miaka 6, yaani kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2006. Kihistoria ninakumbuka kwamba hiki kilikuwa ni kipindi cha sherehe za Jubilei kuu ya miaka 2000 ya Ukristo. Kumbe alikuwa ni kinara wa kusimamia maadhimisho hayo ambayo yalikuwa ya namna ya pekee katika Kanisa Katoliki ulimwenguni. Kama kiongozi wa baraza wakati huo aliliongoza kanisa la Tanzania kutafakari hitimisho la maadhimisho, barua ya kichungaji mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 49, barua ambayo iliwaalika waamini na taifa la Mungu kwa ujumla kuyaishi mafanikio na mafundisho makubwa yaliyopatikana katika adhimisho la Jubilei kuu ya miaka 2000 ya Ukristo.
Kipindi cha uongozi wa Askofu Severine kama rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kilikuwa na changamoto zake kisiasa. Kilikuwa ni kipindi cha mabadiliko makubwa kiuchumi, ambapo kanisa lilihitajika kusimamia ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Tanzania. Hivyo matarajio mengi ya waamini na wasio waamini yaliwekwa katika maaskofu ambao yeye alikuwa kiongozi na msemaji wao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hiki ni kipindi ambapo alishuhudia mabadiliko ya marais wawili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi akimaliza muda wake na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiingia katika awamu ya kwanza madaraka yake. Uongozi wake ulihakikisha mahusiano ya kanisa na serikali yanalindwa na kudumishwa, hali kila upande ukilinda misingi yake. Ikumbukwe kwamba Baba Niwemugizi aliingia katika uongozi wa baraza muda mfupi tu baada ya baraza kwa niaba ya jamii kuhoji hali fulani zenye utata katika mabadiliko makubwa yaliyokuwa yakitokea ndani ya nchi. Maaskofu Katoliki walikuwa wamehoji kuhusu hali ya wakulima, soko huria, mabadiliko katika mfumo wa elimu sanjari na kukosekana ajira kwa vijana. Barua hiyo iliyohoji pia kuhusu mfumo wa demokrasia nchini ilikuwa ni utekelezaji wake katika kipindi cha uongozi wa Baba Niwemugizi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hayo ni machache kati ya patashika nguo kuchanika katika uongozi wa Askofu Niwemugizi katika kipindi cha miaka 25 yake ya uaskofu. Hata baada ya Askofu Severine kumaliza kipindi chake cha uongozi mwaka 2006, hakusita pale ndugu zake maaskofu wa Tanzania walipomwomba kushiriki tena katika uongozi wa baraza. Askofu Severine alilitumikia Baraza la Maaskofu Katoliki kama makamu wa rais kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2015. Ni kipindi hicho pia aliongozana na maaskofu wenzake kwenda kwenye hija ya kitume Ad Limina. Wakiwa katika ziara hii, alibahatika kuwa ni kati ya maaskofu wachache sana duniani kuzungumza ana kwa ana na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika siku zake za mwisho. Ni wazi bahati na baraka hiyo haikosi nafasi yake katika maadhimisho haya ya miaka 25 ya utumishi wake wa kitume. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baada ya utumishi huo wa nafasi ya uongozi katika baraza, Baba Severine amekuwa mnyenyekevu katika nafasi mbalimbali alizotumwa na kanisa la Tanzania katika Baraza la Maaskofu Katoliki. Kati ya nafasi alizotumikia hivi karibuni ni pamoja na kuongoza kamati ya mahesabu na maadili ya baraza. Kwa sasa Askofu Severine ni mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Bugando KUHASI. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Flavian Matindi Kassala wa jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anasema tafakari hii fupi ya Baba Niwe ta Niwemugizi kwa lugha ya Kilatini ni sehemu ya pongezi kwa Baba Severine Niwemugizi katika kutimiza miaka 25 ya huduma ya kiaskofu ambayo ameendelea kuipokea kama zawadi toka kwa muumba wake. Hadi tukimpongeza, ni nafasi yetu pia ya kutoa matashi mema kwa sehemu iliyo mbele yake ya utumishi. Tunamwombea baraka, amani na utulivu katika kuyapokea mapenzi ya Mungu yaliyoko mbele yake. Hali tukielekeza macho, masikio na miguu yetu huko Ngara kushuhudia hayo makuu ya Mungu. Katika utumishi ni Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo Katoliki la Geita. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa, mimi ni Bukena Gandi Kashankwirwarama, mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa, nikisema kwa tilauti kutantalikwa nugenda na maizi.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Unijaze nguvu na Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.